Welcome kwenye personal lifestyle ya dada yetu Wema Sepetu ambaye nafikiri hata inakuja kutokea nafasi ama wakati, kwa sababu kila binadamu ni lazima atapitia mauti, lakini still katika maisha yake binafsi ameshatengeneza kitu. Haijalishi ni kwamba amepewa na masponsa ama amepewa na nani, lakini tunachokijua ni kwamba Wema Sepetu kwa hivi sasa ni kwamba ameweka rekodi kwa wasanii, lakini pia na kwa wanawake ambao wana nyumba mbili za kifahari. Kwanza nyumba inayopatikana Mbezi na nyumba inayopatikana katika eneo la Mbweni. Sasa ni jambo ambalo pia limekaa kwenye historia ya branding za wasanii, jinsi maisha na classic ile lifestyle ambayo amekuwa akiishi dada yetu Wema Sepetu. Kila mwanadada na kila msanii ambaye hivi sasa yupo kwenye airtime ya kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii amekuwa akitamani pia maisha anayoishi Wema Sepetu. Kwa hivi sasa amekuwa akitumia pesa, akitumia pia maokoto ambayo kwa muda mrefu alikuwa akiyaingiza, na still bado ameendelea kuwa kwenye peak ya matumizi na amekuwa akilinda brandi kama kawaida. Anamiliki magari, anamiliki pia nyumba mbili, nyumba moja ikiwa inapatikana Mbezi na nyumba nyingine ikiwa inapatikana eneo la Mbweni. Na kwa nyumba hii inapatikana maeneo ya Mbezi, na kwa nyumba nyingine ambayo nafikiri kwa last time, kwa siku za nyuma nilishawahi kumposti Wema Sepetu pamoja pia na nyumba ambayo inapatikana maeneo ya Mbweni. Kwa hiyo kwa wale wanadada ambao walikuwa na dream ya kuja kuishi kama Wema Sepetu, basi haijalishi ni kwamba amehongwa na sponsor wa aina gani, amehongwa na msanii, lakini kwa sababu ni mwanamke, as long as kwamba yeye ni msanii na ana title na ana brand kubwa, basi hatuwezi kuepukana na mambo kama hayo. Ndio maana hatujashangaa kwa Yammy kununuliwa V8 ambayo aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu kwa wasanii ni jambo la kawaida. Tena unapokuwa msanii wa kike alafu ni maarufu, jambo la kupewa maisha na masponsa ni jambo ambalo ni la kawaida sana. Sema cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.